Bwana Yesu asifiwe mtazamaji, na uhali gani? Ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa. Ukirudi kwangu mimi studio, ninamshukuru Mungu anazidi kuniweka salama kabisa. Karibu, ni siku nyingine tena. Leo ni Ijumaa ya siku ya wapendanao, wanaita Valentine's Day, na nikutakie tu heri ya siku ya wapendanao. Sisi nPoint na timu nzima tunakupenda sana sana sana. Tunakushukuru kwa kuwa sisi tumezidi kuwa chaguo lako mpaka sasa hivi. Mimi naitwa Janet Anton. Ni Ijumaa pia ya Friday Gospel, na kila Ijumaa tunakutana hapa tukizidi kumwabudu Mungu na kumsifu kupitia nyimbo za Injili mbalimbali ambazo leo tunaenda kusikiliza wananchi, lakini pia watu ambao wako majumbani wanapenda kusikiliza nyimbo gani, na mwaka 2024 ni wimbo gani ambao uliwainua kwa namna moja au nyingine kwenye upande wa nyimbo za Injili. Nikukaribishe utazame mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usiache kutuambia mwaka 2024 ni mwimbaji gani au ni nyimbo gani ya Injili imekufurahisha sana, ilikuwa inakupa moyo, ilikuwa inakuinua, au kwa namna yoyote ile umeona kwamba hii ni nyimbo yangu bora ya Injili kwa mwaka 2024. Naitwa Janet Anton, tafadhali endelea kufurahia kile ambacho kinaendelea hapa.
Kwa majina naitwa Pendorina kutokea Kinondoni. Kwa nyimbo zilizonibariki 2024 ni wimbo kutoka kwa Osborne Praise, wimbo wa Nimezisikia Habari Zako.
Hey, Yesu, nimezisikia habari zako, nataka nione kwa macho. Ah, sema tena. Ah, oh, ah, hey, Yesu, nimesikia wewe wainua, nataka nione kwa macho. Ah, hey, Yesu, nimesikia wewe wabariki, nataka nione. Everybody say. Oh, ah, hey, Yesu, nimezisikia habari zako, nataka nione kwa macho. Oh, ah, hey, Yesu, nimesikia wewe wabariki, nataka nione kwa macho. Bwana Yesu, yeah.
Mimi napenda sana kusikiliza nyimbo za Injili, nyimbo za Injili kama vile mwimbaji ambaye namhusudu sana kwa sasa hivi ni Obby Alpha. Obby Alpha ni mwimbaji ambaye ni kijana kwanza, ambaye ni amechipukia na anaimba vizuri, sauti yake nzuri.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri. Na wewe maumivu njoo, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri. Ile habari ya kulialia kila siku nakata, na kama nilisainiwa mkataba nafuta, ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutushusha.
Habari, kwa jina naitwa Jasmine Rayton Kipingi. Napenda sana kusikiliza nyimbo za Injili. Wimbo naopenda unaitwa Sijui. Naupenda wimbo wa Sijui kwa sababu Mungu ametenda mambo mengi maishani mwangu. Nikifikiria sijui ametokeaje. Yaani kibinadamu siwezi kuelezea, lakini ametokea.
Mimi hapa bado natafakari, kuna mahali nimepita, sijui nimepitaje. Kuna vile nimepita, sijui nimepita. Kuna mahali nilikutana na simba wakali, lakini nilipita Baba, sikujua nimepitaje. Kuna mahali.
Nyimbo za Injili, nyimbo ambayo imenibariki mimi ni nyimbo ya Ambwene Mwasongwe inaitwa Tangulia Mbele Bwana. Ile Bwana nikisikia ile nyimbo huwa nabarikiwa sana, hususani nikifikiria watu tunapata changamoto nyingi sana katika maisha kufikia malengo. Nikiimba hiyo nyimbo huwa inanibariki sana. Nataka kuwa shujaa, Mungu nisaidie, lakini ushujaa wangu ni kutegemea wewe.
Mbele yangu vita, Bwana vita, Yesu vita, mbele yangu vita, mbele yangu vita, vita Bwana vita, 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 mbele yangu vita, mbele kuna hatari, mbele kuna maadui, mbele kuna vitisho, mbele kuna masimo, mbele kuna vita, mbele kuna ugomvi, tangulia mbele Bwana, Bwana nami. Ni kweli nimepanga mambo mengi kufanya, lakini usalama wangu umebaki kwako mwenyewe. Ndiyo maana leo nimekuja kupiga magoti mbele zako, ninaomba nisaidie, uende mbele yangu.
Ni Anastasia Mkabwa alioniimbia wimbo Kiatu Kivue. Nafikiri huo wimbo alikuwa anamaanisha kuwa watu wanavaa viatu, wengine vinaweza vikawatosha na wengine ambao haviwatoshi.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Ulichotoka nacho kwa Farao nakwambia, mahali hapa ni patakatifu hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Ulichotoka nacho kwa Farao nakwambia,